Wa kipindi cha ujasiriamali, langu jina ni Stanley Robert Mogosho na hii ni Simulizi Hub TV. Kwa siku ya leo tupo na mjasiriamali kutoka RIGOSAD Enterprises. Siko mwenyewe, niko na mwenzangu
Kwa majina naitwa Agrey Isidori Kayenzi.
Ligosad. Wewe ni mjasiriamali kutoka RIGOSAD Enterprises. Kwa watazamaji wasiokujua, iwe kama ni faida, tungeomba tujue wewe ni nani na unafanya nini?
Ya, kwanza kwa majina naitwa Emmanuel Obed Alan, mjasiriamali ndani ya kampuni yetu ya RIGOSAD Enterprises.
Yes.
Ya, kama vijana sisi tumeamua kujiajiri kwa ajili ya kupata riziki na vitu vingine, kwa sababu changamoto za hapa na pale kama unavyojua.
Yeah. Sawa. Ligosad. Katika kipindi cha leo watazamaji wanatamani wajue mambo mengi kutoka kwako.
Ya.
Ndio maana huwa kipindi chetu tunakiita ujasiriamali katika ulimwengu. Biashara hii mlianza lini na mpaka sasa mna muda gani?
Biashara hii tulianza takriban miaka 3 iliyopita baada ya kumaliza chuo.
Ndio.
Kumaliza chuo kulingana na changamoto za mtaani, tukaamua tujiongeze na kukuza mitaji yetu midogo midogo tuliokuwa nayo, tulianza nayo.
Ndio.
Kwa biashara yetu ina takriban miaka 3.
Haya, na miaka 3.
Tulianza tukiwa bado tunasoma.
Okay, sawa.
Kwa hiyo ina maana kwamba biashara yenu mlianza kipindi mpo chuo bana.
Tuko chuo.
Nataka kuuliza swali kwamba umesema biashara mlianza kipindi mpo chuo. Je, uliwezaje ku maintain kipindi upo chuo, masomo yanaendelea, vile vinaendelea, huku na biashara unaendelea kufanya?
Ya, of course tuseme ni kujituma na kuweka userious. Kwa mfano, mimi nilikuwa nimetenga muda wangu, labda kuna muda nasoma kwa sababu kusoma muda wote, kuna muda unafanya biashara, lakini kipindi nasoma nilikuwa sijajikita sana kwenye biashara 100%.
Ndio. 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 Ndio.
50% kwenye masomo kidogo, 50% kwa sababu pia unajua elimu ya chuo kidogo kuzembea kidogo.
Tofauti na sasa hivi ambapo
Kwa hiyo 50% nilikuwa nafanya biashara hasa mida hii nyakati za weekend au zile za free time, unakuta kuna wakati ya kipindi hamna, kuna muda wa weekend kwenye biashara, nakuwa kwenye biashara 50% kwenye masomo. Kwa hiyo nilikuwa najaribu ku maintain vitu kwa wakati mmoja, lakini Mungu alisaidia. Of course Mungu pengine anasaidia.
Okay, sawa. Binafsi ningetamani nijue ni kwa kiasi gani tunatamani wale waliokumotivate wewe mpaka ukaianza hii biashara. Probably una masomo tena ukaanzisha biashara, lazima kuna mtu alikumotivate wewe, watu au mtu mpaka wewe ukaanza hii biashara.
Yeah, kwa mimi binafsi niseme kwamba nilipata motivation ya nilikuwa nafuatilia sana wafanya biashara. Yaani wakati nasoma, niseme wakati nafika first year chuo nilikuwa natamani kuajiriwa sana. Kwa hiyo nikasoma wakati niko mwaka wa kwanza, nilikuwa bado sijaanza hii biashara official, nilikuwa bado nusu nusu. Sasa wakati nasoma first year nilikuwa nasema kuajiriwa. Sasa wakati nafika mwaka wa pili nikawa naona unaweza kumaliza chuo, sio lazima uajiriwe, unaweza kupata riziki kupitia sehemu nyingine. Sasa nikawa nafuatilia baadhi ya watu, kuna kama rafiki yangu mmoja anaitwa Swahaba yuko SMC, Swahaba nilikuwa namfuatilia na yeye alikuwa anasoma kama mimi, akawa na kidogo kidogo, sasa hivi ni mfanyakazi mkubwa, mfanyabiashara mkubwa kama Jafari Investment namjua, ni wakala wa Azam Kilimanjaro, na yeye alianza kama sisi hivi, sasa hivi ni mfanyabiashara mkubwa.
Yes.
Sasa wakati nafikiria nikasema, wakati nasoma nisiweke 100% kwenye kuajiriwa kwanza, pia ni 50% kwenye kuajiriwa, 50% kwenye ujasiriamali. Kwa hiyo nikajaribu kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja, kwa kulazimisha tuseme, lakini baadaye Mungu alinisaidia nika maintain vyote, nikamaliza chuo salama na nikaja pia nikajikita kwenye biashara mpaka sasa hivi.
Yeah, okay.
Nikasema kwenye biashara rasmi hapa niko na wenzangu kama tunaviita RIGOSAD Enterprises, tunafanya biashara, Mungu anasaidia.
Ndio.
Poa.
Sasa samani, sasa umesema ulikuwa unasoma huku kuna watu ambao ulikuwa unaangalia kwamba wanafanya biashara zao, wanafanikiwaje, na wewe mpaka sasa hivi umefanikiwa umefika huko. Ulikuwa kwamba ukuwa na ile hofu, sababu unakuta vijana wengi wanakuwa wanaoga kwenye kufanya biashara kwamba nisome nifanye na biashara, anaogopa kuna kuruhusu kitu kimoja.
Yeah. Oga lazima uwepo hapa.
Sasa wewe kama wewe RIGOSAD Enterprise, nyie kama nyie, sababu ni enterprise ndio mlichukuliaje hilo swala?
Yeah. Yeah, of course hiyo swali ni kweli kwamba lazima hofu utakuwa nayo, sababu kuna changamoto za biashara huku. Kabla hujafanya kitu chochote kile lazima kwanza mtangulize Mungu kwamba Mungu nafanya kitu fulani hiki nisaidie, kwa sababu Mungu ni wa kwanza.
Okay, sawa sawa.
Baada ya hapo sasa ndio unajikita kwenye ile career yako mwenyewe.
Ile yako.
Mimi career yangu ilikuwa ni kusoma sana, nilikuwa napenda sana IT. Yaani nilikuwa napenda sana IT tangu na advance ambayo nilikuja nikasomea hapo ushirika. Napenda sana IT. Sasa baadaye nikaona Hii career yangu kwa baadaye hata nikikosa ajira inaweza kanisaidia mtaani hata kwenye kuendesha biashara.
Yeah. Ndio.
Kwa mfano kama sasa hivi tunatumia online business, tunapost bidhaa watu mikoani wana.
Ndio.
Kwa hiyo mimi tukiachana na huku kwenye biashara, pia nilichokisomea kimenisaidia sana kwenye biashara yangu yani.
Ah, okay.
Umesoma IT tena biashara mnazipost kupitia online kwa vitu vingine.
Alafu ni kwa mfano kama matangazo mnayoona ya Instagram, hata tangazo la hapo kwenye bango nimetengeneza mwenyewe. Kwa hiyo tuseme kuna wakati fulani, wakati nafanya biashara ni unafanya vitu ambavyo vinaendana. Elimu naisomea inaendana na biashara ambayo na wazo nayo.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ilinisaidia kwa upande mwingine kwamba nilikuwa nasoma kitu ambacho kinaweza kanisaidia nikifungua siku na biashara. Kwa hiyo tukiachana na changamoto za hapa na pale, kitu ambacho kinanisaidia ni biashara ninayofanya kuendana na career yangu
Okay. Ah, sawa. Mm.
Na akili yako hiyo.
niliyosomea.
Ah, okay. Sasa kwenye RIGOSAD Enterprises mpo zaidi ya watu watatu wanne, si ndio?
Yeah. Yeah.
Sasa namna mlivyokuwa mnaanza biashara, namna ya kumwamini mwenzio ilikuwa
Mpaka mkakubaliana, maana kukubaliana ni sio
Yeah,
sio swala rahisi, ni swala gumu probably.
Yaani wewe kumwamini mwenzio kwamba yes,
Sasa ilikuwaje kuwaje?
yeah, of course.
Hebu tueleze, tujaribu tueleze ili sababu unajua kumetoka mikoa mbalimbali.
tumewekeza pesa zetu.
Mwingine katokea Mwanza, mwingine Dodoma, umeona? Sasa mimi ni kuamini, how? Hebu naomba utuambie.
Yeah, of course kuaminiana ni ngumu, lakini kwetu sisi wakati tunakutana mara ya kwanza kabisa chuoni, tulikuwa marafiki yani wa kawaida tu, kusoma na vitu vingine mpaka na kushare baadhi ya wakati kitu unaona hela unaenda kwa rafiki yako kula kufanya vitu gani.
Mm.
Ulianza urafiki wa kawaida. Lakini muda huo wakati urafiki unaanza, kuna mwenzangu kama Ligo alikuwa aishaanza biashara muda. Yaani alikuwa anauza viatu, mimi biashara na nguo. Sisi ndo tumekuja hapa, sisi tumeanzia biashara chuo, sisi na hao wenzangu wengine tulikuwa tunaanzia chuo. Pia hata hapo kuna wengine ambao sio wana chuo, lakini officially tulikuwa mimi na wenzangu wawili, tulikuwa watatu ambao tumesoma wote chuo kuanzia mwaka wa kwanza mpaka wa tatu kozi moja.
Sawa sawa.
Sasa hiyo kuaminiana ilitokana na urafiki wa karibu sana.
Ah, okay.
Yaani wa kujuana, close relationship. Mfano mimi unanijua kwangu napokaa ghetto mpaka nyumbani, wazazi wangu wanajua, wiki kila tunajuana, tulikuwa tunafahamiana sana wazazi na walikuwa wanajua na wananifahamu. Wazazi yani kutoka kwenye familia zetu.
Mm.
Kwa hiyo urafiki kutoka familia zetu tukaamini kwamba in case ikitokea shida yoyote kwako umetuletea sisi, tunasema kukupata au kutoa taarifa na
Kwa mm. Mm.
Sahihi.
kusaidia.
Kwa
Ulianza urafiki ukafika mpaka familia.
Mpaka yani tuseme ni familia sasa hivi.
yani maana yake urafiki wenu mliujenga kwa namna ya kujuana zaidi, si ndio?
Urafiki wetu ulianza sana sana tulianza urafiki kwenye kusoma. Yaani muda wa usiku kuna kusoma, tunasoma tunaenda sasa hivi nyumbani kwa mtu au kwangu tunachagua, tunasoma, tunakutana watoto tunasoma, tuna nini.
Okay.
Kwa hiyo kwenye urafiki wa kusoma huo tukakuta urafiki umekuwa sasa hivi kama tu ndugu.
Kuanzisha biashara, changamoto kubwa ambayo ipo, vijana wengi wanalia ni swala la mitaji.
Yeah.
Sasa nyinyi mlimudu vipi mpaka mkaanzisha biashara?
Na pia mlikuwa ni wanafunzi na source yenu yeye kuanza biashara kutokana chuo, ndio unasoma na mtaji vipi kwenye issue ya mtaji?
Yeah. Yeah. Na hapo kwenye mtaji kidogo siwezi kusema kama ni boom kwa sababu sisi wengine kuna kama mimi boom sikupewa asilimia zote, nilikuwa nalipa ada peke yake. Tuseme tu unapokuwa unataka kuanzisha kitu lazima ujicommit.
Ndio.
Yaani ukishajicommit kwa namna yoyote ile, hata kama una 10,000 inaweza kuwa ni mtaji wako.
Mm.
Yaani ukiweka budget na plan ya hela unayopokea hata kutoka kwa wazazi. Kwa mfano mimi unajifunza lazima ujicommit.
Budget plan.
Ukijicommit lazima uwe na plan. Lazima pia uwe na budget. Kwa mfano sisi vijana tunapenda sana starehe. Kwa hiyo unashangaa mtu labda mimi binafsi niseme tu ukweli.
Mm.
Mimi kwenye starehe kweli nilipigwa sana chini. Yaani starehe za nini sio kwenda kwenye bata nini. Mimi starehe kubwa sana ni mpira. Basi
Ah, mpira maana
Basi.
kuangalia mpira.
kucheza ama mm.
Kucheza nilikuwa nacheza, nimefika chuo nikawa kidogo ni vitu vikaongezeka nilikuwa lakini tangu huko level wapi nilikuwa nacheza sana mpira. Kwa hiyo mimi tuseme mimi kilichonisaidia mimi mpaka sasa hivi.
Mm.
Sio kwamba sipendi starehe.
Mm.
Yaani nilijaribu kusema na future.
Au uliamua tu ukomae sasa, niachane na hiyo habari?
Na future fulani. Kwa hizo starehe ndio hizi starehe ambazo sio lazima mara sio nini pombe nini hizi niache. Kwa hiyo nikajicommit, nilikuwa nikipata 10,000 na ipani vizuri na inakaa nasema baadaye 10,000 nifanye kitu fulani. Tulianza kabla hata hatujawa na flame, tulikuwa tunanunua vitu tunaweka nyumbani. Labda mtu anakuambia anauza kitu, unachukua unaweka nyumbani, unakiposti, anapata mteja na hivyo hivyo.
Yes.
10,000 elfu ngapi? Hata tulianza na trays za vyombo 10,000, 5,000, unanunua 5,000, unauza 10,000.
Mhm.
Kwa baadaye kwa unakaa unatunza hela, unakaa na bado unajikuta umefika sehemu nzuri. Kwa tuseme tu unapotaka kuanzisha biashara, usiogope hela ulionayo.
Okay.
Kwa na lengo, alafu kwa na future kuangalia mbele.
Mm. Mhm.
Baadaye nataka niwe fanye kitu fulani, baadaye nataka niwe mtu fulani, baadaye nataka nisaidie watu fulani. Yaani hiyo vitu vinawezekana.
Ah, okay, sawa.
Yeah.
Jambo lingine kwenye uanzishaji wenu wa biashara, Nataka nitambue, je, mlikuwa na watu nje tofauti na nyinyi wa kuwasupport kimawazo, labda kifedha, ili mjaribu kuanzisha biashara?
Yeah. Ya, kwa binafsi sisi hatukuwa na support yote kutoka, hatuna mpaka sasa hivi hatuna.
Hamkuwa kabisa support yoyote? Hamna.
Hatukuwa na support na mpaka sasa hivi hatuna. Tuko hivi kama unavyotuona. Tunaendesha biashara yetu wenyewe. Changamoto zinazotokea, kwa mfano kuna changamoto zinatokea kama wanafunzi baadhi wanaiba simu za wanachuo wenzao, wanakuja wanatuuzia, polisi wanatukamata, tunasolve wenyewe kama sisi, kazi inaisha.
Ndio. Mhm.
Mpaka tukaona tukaka, yaani mikakati yetu yote tunaiona ni sisi wenyewe tunafanya. Hatuna support yote kutoka nje kwa mtu, hapana, ni sisi wenyewe tunajiorganize, tunajicontrol, tuna manage.
Mm. Okay.
Yeah.
Umesema kwenye issue ya usalama kwamba unaweza kununua kitu kwa mtu kwa sababu ya nani wakachukua.
Yeah.
Hiyo changamoto mlikuwa mnaiso, yaani nyie kama nyie mnaichukulia kwamba unaenda kununua kitu lakini polisi anakuja anachukua na anakutaki kwenye hicho kitu, kwenye bidhaa, yaani bidhaa tumenunua, lakini utasema wapi muuzaji ni hauzi, si ndio?
Yeah.
Lakini wewe umenunua bila kujua na polisi anakuja anakuataki. Nyie changamoto mnaichukulia, yaani huwa mnaisolve vipi? Na mnamwaminije mtu mpaka anakuja anakuuzia kitu, kwa mfano kakuuzia simu, redio, na unamwamini kwamba kweli hiki kitu ni cha kwake au sio cha kwake?
Yeah, of course changamoto kubwa ambayo ilitukumba wakati tunaanza biashara na mpaka sasa hivi, lakini sasa hivi tumeisolve, ilikuwa ni wauzaji wa vitu, especially wanafunzi. Yaani unakuta inafikia hatua mwanafunzi anapitia changamoto, anakosa hela nini, anaamua kuiba simu ya rafiki yake au kitu chochote kile chenye thamani cha rafiki yake, na anakuja anasema ni chake, anatuuzia. Ndio wakati anatuuzia sisi, tunakwenda kumuuzia mtu mwingine, unakuta anakuja kukamatwa. Kwa mfano simu zinatrakiwa, unajua.
Ndio.
Kuuzia simu ikitrakiwa unakuta kwa kuna. Kwa sisi changamoto zilikuwepo kubwa, lakini baadaye tukakaa kama kampuni yetu tukajiorganize, tukaweka mikakati, tukajiorganize.
RIGOSAD Enterprise ikakaa.
Tukasema sasa, cha kwanza, kama mtu akaja kutuuzia mali yake, electronics yoyote ile, lazima awe na receipt. Na kama hana receipt, labda ni rafiki yetu wa karibu, basi lazima aache document zote zinazotambulika kiserikali ambazo unaweza kumpata kirahisi. Ila kwa upande wa furniture na vitu vikubwa vikubwa, tunataka muuzaji anapotupigia simu tunaenda nyumbani kwake, na yaani maana yake mashahidi watakuwa ni majirani zake pale, hata tukiandikishana. Kwa hiyo tunataka tuone kwake na kwake, sio alipopanga kwake, ila hata kama amepanga, basi mwenye nyumba alimpangisha na taarifa za mali anazomiliki yule
Kwa
Sawa sawa.
muhusika, kwa ajili ya usalama wetu sisi na usalama pia atakayemuuzia, kwa
ajili ya usalama zaidi.
Mm.
sababu anapokuja mteja atakamuuzia kitu akapata shida huko, hata kwa na imani ya kuja tena kwetu kununua kitu. Kwa hiyo tukasema kama mikakati yetu ni hivi, electronics zote zinazouzwa lazima ziwe na receipt. Cha pili, kama hana receipt, basi awe na document zozote zinazotambulika kiserikali, mfano namba ya NIDA au kitambulisho cha NIDA, kitambulisho cha kula, leseni, au kama ni kwa mwanachuo awe na kitambulisho cha chuo ambacho hakija expire.
Mm. Mm. Za udhibitisho. Mm. Mhm. Mm. Okay.
Au namba, au kama kitambulisho hajapewa basi awe na ile namba registration number ambayo tukampata rahisi na maeneo yanayokaa basi. Au kama tumwamini kabisa, tunaona tuna wasiwasi sana, tunaenda kueleshana kwa mwenyekiti wa sehemu yake husika.
Mm. Okay, umesema mpaka sasa ni biashara yenu.
Na mafanikio.
Ya mafanikio, siwezi kuwa muongo, mafanikio makubwa yapo, kwa sababu nakumbuka tangu tunaanza sisi tulianza tulikuwa tuna frame, tulikuwa tunanunua vitu tunaweka manyumbani kwetu, tunauzia nyumbani, mteja anakuja nyumbani.
Mm. Yes. Mhm. Mhm. Mm.
Baadaye kabisa tukamaliza chuo mwaka jana, tukafungua frame maeneo ya shule hapo ndani ndani kijijini kidogo, tulikuwa na frame moja tumefungua, kwa tunaanza kuweka vitu pale.
Ndio.
Baadaye kulingana na uzoefu na faida ndogo ndogo tunaipata na uhitaji wa watu, na kwamba watu washa brand imeshakuwa ni kubwa kidogo na tuko ndani sana, watu wengine wateja wanakuja hapa juu, kama tuhamie karibu na barabara kama sehemu kama hii.
Na uhitaji wa watu pia. Ndio.
Kwa hiyo yote imetokea kulingana na faida, yani tuseme faida ya vitu na biashara. Biashara zote ina faida. Kwa hapo ile faida unapo manage vizuri, unaweza kuikuza biashara yako. Biashara na changamoto, wakati tunapata hasara tunajaribu kujimanage, kujicontrol na kwa vitu vingine. Kwa mpaka sasa hivi naona hatua tuliofikia sasa hivi tulikuwa hapa tunajulikana kampuni kubwa. Of course saa nyingine pia ni Mungu pia anasaidia.
Ah, okay, sawa.
Sawa sawa.
Yeah. Dua za muhimu.
Yeah.
Ni kweli sawa.
Kingine ningetamani nijue matazamio yenu ni yapi kwenye biashara yenu hii. Maana umeshatueleza kwamba ni miaka 3 sasa
Mnatamani kufika wapi?
Yeah.
na kidogo mafanikio yamesogea. Mlikuwa mko ndani ndani mnafanya biashara sehemu ambayo geographical location haisupport
Sawa.
Yeah.
kupata wateja wengi, lakini sasa hivi mnapata wateja. Sasa nitamani nijue matarajio yenu ni yapi kwenye hii biashara.
Au matazamio ya mbeleni.
Yeah, of course sisi tuna mitazamo yetu ya mbeleni sana. Tunatamani kukua kibiashara.
Tuwe kama wengine, majina makubwa wanasikia watu wana biashara kubwa wanafanya, kwa sababu hata ukifuatilia biashara ya watu wakubwa walianza chini.
Chini.
Kwa hata sisi matarajio yetu sisi ni kuwa na biashara kubwa ambayo tutahudumia watu, sio kuhudumia tu mkoa wa Kilimanjaro, kuhudumia Tanzania nzima, hata nje.
Mm.
Tuwe na uwezo wa kuhudumia hata watu wa nje.
Okay, sawa sawa.
Na unapohisi labda ni kipi ambacho kitakufanya wewe ukue, yaani ufike mpaka huko nje unakotaka?
Yeah, vitu vifanya ni kweli vitu vitatu. Cha kwanza
Kabisa.
Mm.
imani.
Imani.
Lazima nihakikishe niwe trust, biashara lazima kuwa na trust ya kati ya muuzaji
Na imani ipi hapo?
Ndio.
Mhm.
na mnunuzi.
Na mnunuaji.
Kwamba yule anayekuja kununua kitu akishaniamini mimi na mimi nikishajenga imani, kwa nini trust inatokana kwamba labda maybe mtu nimemuuzia simu, amefika labda ametumia mwezi imeleta shida, akanipigia simu.
Ndio. Ndio.
Kwa nipigia simu imeleta shida fulani, niwe na uwezo wa kumsaidia kwa sababu simu amenunua kwangu. Kwa ninapomsaidia ile simu na ikafanya kazi anavyotaka yeye, tayari atakuwa amejenga imani na mimi.
Yeah.
Okay, sawa.
Kwa hiyo hata kama atakuwa sehemu yoyote ile,
Atakutafuta.
atanitafuta.
Eh?
Umeona? Cha pili ambacho kitanisaidia ni kwa kibiashara ni tunasema ile friendship au partnership, na yani kuwa na watu karibu na watu, wafanyabiashara wakubwa, watu wa kawaida, yani kutokuwa na kutochagua, yani kuchagua labda huyu na kuwa naye huyu na kuwa naye, yani wa chini na wa juu wote nione ni kwangu ni sawa.
Ndio. Ukaribu na watu.
Unajua ile usio, yani unapokuwa kwenye biashara inabidi usiwe na ubaguzi. Kama mimi naongea na watu wa wafanyabiashara wakubwa wakubwa tu, au naongea na wadogo wadogo, yani wote wewe una urafiki mzuri kwa watu wote, wafanyabiashara wakubwa na wadogo, kwa sababu unaweza kukuta mfanyabiashara mdogo yule ana idea nzuri kuliko yule mfanyabiashara mkubwa. Unaona? Kwa unapokuwa na rafiki na hao unajikuta mnazoeana kama hivi, unaweza kapigwa simu na mfanyabiashara mwenzangu wa Dar, aisee nimeona umeposti labda radio fulani nayo hapo, hebu nitumie na mteja, mimi zangu zimeniishia.
Okay.
Kwa hiyo anakuwa na yeye anakusaidia kukuza biashara yako.
Mhm.
Kukuza biashara zaidi.
Huyo ni mfanyabiashara mwenzako, unaona? Anakusaidia kukuza biashara yako. Cha pili ambacho kinaweza kusaidia biashara kukua, nasema narudi pale kwenye plan na nidhamu ya fedha.
Nidhamu.
Kuwa na nidhamu ya fedha.
Mm.
Yaani ila hela lazima ukiwa na nidhamu na hela lazima mipango yote yako itatimia. Ila usipokuwa na nidhamu ya fedha mipango haiwezi, kama unavyojua dunia hii tunaona mida yetu tulionao vishawishi ni vingi vya hela kupotea bila sababu.
Ni kweli.
Kwa lazima una nidhamu ya ukipanga hii hela ni ya kitu fulani, basi hakikisha na kitu fulani, sio baadaye oh nini nini unatoa.
Mm.
Kwa
Fanya hivyo.
Okay.
nidhamu ya pesa unayozungumzia kwamba ni management ya pesa au nidhamu tu kwamba unajua kuna mtu pia kwamba nidhamu ya pesa kwamba yeye anaamini kwamba nidhamu yangu mimi ya pesa nikiweka
Yeah.
Mm.
hela itulie au nawekeza tu hela yangu inatulia.
Mfano nikupe mtu kwambia nina nidhamu na fedha, si ndio? Fedha napata, lakini ile fedha naiweka tu.
Nina nidhamu nayo na naitunza tu
Naitunza. Mm. Naitunza.
Nidhamu.
Mm.
Mtu anaposema una nidhamu maana yake labda unaheshimu. Na kitu unapokiheshimu lazima utakimanage. Yaani kwa mfano labda tuseme, tutoe mfano mzuri, labda nikimheshimu rafiki yangu na uwezo wa kummanage hapa. Yaani kwa sababu sasa namheshimu, kwa hiyo akamwambia nifanye Kibaha, kwa napoheshimu hela lazima pia ujue kuimanage. Kwamba hii hela nimepata labda 10,000, 1,000 nikanunua kitu fulani, ngoja nikanunue kitu fulani. Sio unapata ukipata 10,000 maana ukishinda kumanage hela maana utaitumia matumizi sio ya lazima. Kuna matumizi ambayo sio ya lazima. Yaani una force leo nataka nikale bata sehemu fulani. Sasa hiyo sio lazima. Hiyo ni una yaani hapo sasa umetumia kitu ambacho sio cha la.
Mm.
Sawa, kuna wakati unaweza katenga hata kwa watu wanaopenda bata. Unaweza katenga labda nikipata 10,000, kaweka 2,000 ya kula bata, 8,000 nitunze. Hiyo pia ni management ya pesa. Sio kama wanaokula bata hawana management ya pesa, hapana.
Okay.
Kwa kwamba nyie mnaamini kwamba hela lazima, mantikio kwamba unaamini hela lazima ilete hela nyingine ndani ya
Yeah, huwezi kupata hela. Huwezi kupata hela ambayo unataka kupata kama hauna hela ya kukusaidia kupata hiyo hela.
Okay, sawa.
hapo sasa.
Sasa hivi tupo kwenye ulimwengu wa kidijitali. Wafanyabiashara wengi wanao matamanio ya kufika mbali wanapambana njia za kidijitali kutengeneza fedha, kutengeneza biashara
Media
Yeah.
zao. Sasa nyinyi mkiwa kama RIGOSAD Enterprises, mmejipanga vipi kutengeneza uchumi wenu mzuri wa biashara yenu katika au ya kidijitali?
digitali na mnaitumia vipi mitandao? Sababu umesema sasa hizi imekuwa
Yeah.
Mm.
Yeah, tuseme sisi Mungu ametusaidia sana, 65% ya biashara yetu tuna biashara ya kidijitali.
Mm. Mm.
kidijitali
Kidijitali.
Sisi kwa sababu wateja wengi tunawapata sisi ni kupitia mtandaoni, Instagram, Facebook, WhatsApp.
mtandao
Hata kama sio WhatsApp, mtu anataka tu ana namba yangu ya simu akanipigia.
Ko mm.
Yaani matangazo, kwa mfano sisi tunapiga matangazo mpaka kwenye redio. Tunatangaza mpaka sasa hivi kusikiliza hapa matangazo ya jeshi muda saa 6 mpaka saa 6 mchana wanatangaza, jioni muda wa kipindi cha michezo kile
Mm.
wanatangaza kwa kwamba sasa hivi mmekuwa mpaka mmefikia sasa biashara yenu RIGOSAD Enterprise inafika mpaka kwenye kutangaza kwenye media kama tulivyosema.
wanatangaza. Yeah. Yeah. Yeah.
Okay, sawa. Kwanza nikupe hongera mpaka hapo, mnafanya jambo zuri, mnafanya jambo zuri.
Hongereni sana. Hongera sana ndugu yangu. Safi.
Jambo lingine ningependa nijue ni changamoto zipi, maana miaka 3 kuvuka mpaka hapa mlipofikia na mnasonga mbele, kuna changamoto mbalimbali ambazo mmeshazipitia, si ndio?
Ya changamoto zipo.
Sasa watazamaji wangetamani wajue changamoto zipi na namna gani mmesolve zile changamoto na mkasonga mbele.
Ya changamoto ilikuwa inatukumba kubwa, ilikuwa ndio ambayo tunasema ya kuuza bidhaa za wizi. Hiyo ilikuwa changamoto kubwa ambayo inatukumba. Changamoto ya pili ambayo hii ipo ambayo ni ya kawaida tu, ni ya sehemu tu, ni ya hizo za kawaida TRA, labda ni manispaa nini na mazingira, kutunza mazingira, misitu nini.
Mazingira
Hizo ni changamoto za kawaida ambazo ni za serikali ambazo kulingana ambazo unazisolve kulingana na faida unayoingiza, una manage labda kiasi kadhaa kwa ajili ya hivi na hivi na hivi.
zinakuwa
Hizo ni za kawaida zinajulikana. Changamoto nyingine pia inatukumba ilikuwa ni wateja wako mbali, mtu yuko mkoani Mwanza labda yuko wapi.
wateja. Na saizi mnawafikia kiurahisi
Sasa hivi tuna mtu anaweza kalipia TV yake kamsafirishia na ikamfikia ikafika vizuri.
na ikafika vizuri.
Okay, sawa. Nashukuru kwa maneno yako mazuri. Natumaini wanaotutazama watakuwa kuna namna wamepata, wanaweza wakaanza chochote. Sasa nataka uambie kitu watazamaji, uambie jambo, wewe watakupata vipi? Neno lako la mwisho eh? Unajua muda umesha kutupa mkono. Neno lako la mwisho wajue watakupatia wapi na ushauri wako ni nini na ili waanze biashara.
Mnapatikana kwa media zipi, watafute location inayopatikana ili watu wakiangalia kipindi chetu waone
Ya kwanza mimi niseme labda nawahamasisha kwamba vijana wenzangu kwamba kwenye maisha haya kwa mfano labda mimi niseme ni kwamba usilazimishe labda kwa sababu mtu amekulazimisha kusoma usome. Sawa, elimu ni ya muhimu, unaweza kusoma, ila baada ya kufanya kile cha msingi, angalia kile unachokipenda. Kwa mtu anapenda biashara, mtu anapenda. Kwa mfano mimi nimefanya kitu ambacho nakipenda, ambacho ni biashara, nilikuwa napenda sana biashara. Nimefanya kitu ambacho nakipenda, ndio maana mpaka sasa hivi na changamoto nikutana nazo, na nilikuwa na washauri vijana wenzangu kwamba tufanye kazi. Kazi tunazozipenda, kazi halali ndio zitatufikisha mbele, na pia tutumie zile elimu tulizosoma huko vyuo vikuu na zitusaidie mtaani. Hata usitegemee kuajiriwa tu.
maisha.
Ile elimu unayochukua pale chuoni ikusaidie mtaani. Nasema tu mimi unaweza kutupata pia Instagram kama RIGOSAD Enterprises. Unaweza kwa Enterprises au hata ukienda TikTok tupo pia.
Rigosad Enterprises
Mitandao yote tu ya kijamii tupo, Facebook kama RIGOSAD Enterprises, sasa pia TikTok, zote pote tupo.
kwa Instagram, Facebook, Twitter, kote.
Ya tupo. Au kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupata kwenye namba zetu za simu ambazo labda kama mimi unaweza kunipata kwa namba yangu 06 82 84 99 46. Nitarudia 06 82 84 99 46. Kwa namba hizo unaweza kutupata kama RIGOSAD Enterprises, au kama labda una uchelewesha kupiga simu, ukifika tu Moshi mjini ukaulizia kituo cha Miami. Kituo cha Miami utaona bango kubwa limeandikwa RIGOSAD Enterprises. Kama ni kwa usiku utakuta linawaka bango wazi kwa kukosa vitu viko nje. Hapo ndio ofisini kwetu, unaweza kufika hata kuulizia tu bei ya bidhaa.
Ndio.
Sio lazima uje kununua, hata kuja kuangalia nini,
Okay, sawa sawa.
Barabara kama unaenda
hata kuja kutoa ushauri unaruhusiwa, kuja kutoa ushauri, kufanya vitu chochote kile, sio lazima uje kununua bidhaa ofisini.
Okay.
Tunapenda sana wateja wetu, tunawakaribisha sana ofisini. Asante sana.
Okay, binafsi nashukuru Simulizi Hub TV.
safi sana. Asante sana.
Usisite kutufuatilia katika mitandao ya kijamii. Instagram tunapatikanika official Simulizi Hub TV. TikTok tunapatikanika Simulizi Hub TV, pamoja na Facebook tunapatikanika Simulizi Hub TV. Asanteni. Usisahau kusubscribe na comment and like.